Ibara baada ya Diamond kuandika ujumbe ambao aliwatagi watu wote wawili wahusika wakuu kwenye hili saga, namzungumzia Baba Levo, official Baba Levo pamoja na Mbosso Khan. Kisha Diamond akaweza kuweza kuandika ujumbe ya kwamba anasikitishwa na hichi kinachoendelea akimjumuisha Baba Levo, anaogopa kuweka ukaribu naye, kisha akaweza kumtagi na Mbosso kwa kuomba peace na kusema ya kwamba hana haki ya kukasirika na kumaindi kwa chochote kile ambacho anachozidi kufanyiwa sasa hivi na Baba Levo. Hatimaye yeye bwana Mbosso Khan naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe kwa kuweza kusema ya kwamba Baba Levo ni brother wake, yani amesema ya kwamba wewe ni brother wangu wa kitambo sana, umenifundisha mambo mengi sana. Kwa haya yanayopita najua yananichanganya kichwa, ila ninachojua mimi ya kwamba isiwe mwisho wa urafiki wetu. Mimi nimepiga moyo konde na nimekwisha kusamehe kabisa. Okay, huo ni ujumbe wa Mbosso Khan kwa kuweka ile peace na amani kuelekea kwa Baba Levo kwa hichi ambacho kinachoendelea. Ni baada tu ya Diamond kuweza kuwatagi wote na kuandika ujumbe kwa nafasi yake kwa Mbosso, lakini pia hata kwa Baba Levo. Final tumeona huu ujumbe ambao ameweza kuposti Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba peace kwa kudai ya kwamba anajua kwamba Baba Levo ni brother wake, ukiachana na brother wake ni ndugu, walishawahi kukaa sehemu moja wakati yeye Mbosso yuko pale WCB, hivyo hataki kuona haya yakiendelea hata kidogo. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni kwamba Mbosso amechukua zile busara za Diamondplatnumz kwa kuweza kumsamehe best yake, rafiki yake, kaka yake, ama ukipenda muite mzazi wake, kwa sababu tunafahamu Baba Levo ni age go ukikompea na Mbosso Khan. Hivyo yeye Mbosso ameamua kukunjua na kuweka kile kinyongo pembeni na kusema kwamba sasa hivi yeye ameweza kumsamehe Baba Levo. Sawa, hapo kwenye upande wa comment unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na ujumbe huu wa Mbosso kwa kuweka msamaha kwa Baba Levo. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online. Mpaka pale baadaye, bye bye.